Kaa tukapumzike vizuri. Una kipi cha kuniuliza?
Hmm?
Una kipi cha kuniuliza? Una dawa umetumiaje?
Nafuata maelekezo aliyoandika kwenye dawa. Saa 12 asubuhi, saa 1, saa 2, saa 3, saa 9, saa 12, saa 3.
Saa 12 nini?
Iye ameweza kuwa ni mara mbili kwa siku, ambaye ni saa 12 asubuhi na saa 12 jioni.
Ndio unakunywa nini?
Eh?
Unatumia kitu gani saa 12?
Sijakuelewa.
Saa 12 asubuhi unatumia kitu gani?
Si kila siku.
Kazi zipi? Kila siku nini sasa unatumia saa 12 asubuhi unatumia kitu gani?
Dawa ndo sizikariri majina. Dawa ndo sizikariri majina. Ile ni dawa ile ambayo kwenye vichupa vidogo.
Unatumia saa ngapi na saa ngapi?
Saa 12 asubuhi, saa 12 jioni.
Saa 12 asubuhi ni maji, saa 12 jioni ni maji. Dawa ni saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Toka 2016. 16.
2016. Dawa unatumia kutoka sehemu hospitali gani?
Nimeanzia Dodoma, nikaenda Singida, nimekuja hapa Kitunda.
Ukaja Kitunda. Ah, okay. Unaweza ukanipa tofauti ya dawa uliokula wiki moja na dawa ulizokula katika kipindi chochote?
Tofauti ni kubwa unavyoiona. Yaani la kwanza nimeanzia kuona kwenye miguu, miguu inaniuma na ile kuganda sana. Alafu na mwili unaanza kuwa mwepesi. Kwa naanza nikaamka asubuhi ni mzito kupitiliza. Lakini sasa hivi hiyo tatizo sijaona. Naanza kuwa mwepesi yani. Mwili wangu unaanza kuwa mwepesi.
Unaanza kuwa mwepesi.
Mm.
Na umetumia dawa wiki moja, sio?
Ndiyo.
Changamoto zipi ulizipata Singida? Changamoto zipi ulizipata Dodoma wakati unatumia dawa za wenzetu?
Kwa kweli kwa hizo dawa kunipa changamoto ni zaidi ya kwenye chakula.
Chakula.
Zinanifanya nakuwa na njaa sana.
Okay.
Nifanya nakuwa na njaa sana. Alafu na kingine kichwani. Kelele muda wote kama vile kelele za vyura ambaye mvua ikinyesha sana unakuwa na vyura wengi.
Vyura.
Ehe. Ndio muda wote, yani muda wote labda nipate usingizi.
Ulikuwa hata kulala ulale.
Kulala nalala, lakini nikiamka ndo naamka nazo. Muda wote. Kelele za tatizo nilokuwa nalo nalala sumbua sumbua sana mtu.
Ulivyorudi hospitali ukamwambia, jamani, mimi natumia dawa lakini kuna kelele za vyura kichwani, wanasemaje? Wanakusaidiaje?
Walinibadilishia dawa na hazikunipa mafanikio yoyote.
Walikubadilishia, hazikupa mafanikio yote.
Walikuwa wananipa dawa nilikuwa nameza kwa siku mara moja.
Mm.
Nilipoenda kueleza tatizo hili wakanipa dawa za kumeza asubuhi na jioni.
Mm.
Nikawaeleza tena mbona bado vile vile nikapita tena kumeza dawa ile ile ya mara moja kwa siku.
Mm.
Lakini bado haikunipa matokeo. Nikaamua tu kuendelea kwa sababu tu sipati nini, ni kelele tu, naendelea na shughuli zangu, nikaendelea tu kutumia hivyo hivyo.
Pole.
Asante.
Karibu bwana, mimi natafuna karanga, korosho.
Asante.
Walisema tatizo ni nini? Hata kama walivyokubadilishia dawa haikuwa na faida, lakini changamoto ni nini hasa mpaka kelele ziwe zinalia kichwani?
Walichokuwa wananiambia ninywe maji ya kutosha. Changamoto watu waliambia wewe waeleza
Mm.
tumia dawa kwa wakati na kunywa maji ya kutosha. Na nilikuwa nafanya hivyo, maji nilikuwa nakunywa ya kutosha, dawa nameza kwa wakati, lakini zile kelele mpaka leo ninazo.
Mm. Mm. Mm.
Hazijawahi kuisha toka nimepata hili tatizo.
Mm. Hazijawahi kuisha toka umepata tatizo. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijawahi kupima grupu la damu dokta.
Hujawahi kupima?
Sijawahi kupima. Kama kuna uwezekano wa kupima wale unaovijua nipime. Sijawahi kupima grupu la damu.
Hata maswali mengine nataka kuuliza nashindwa kutaanzia wapi. Ikitokea bahati nzuri kipimo chako kikasoma mstari mmoja, kitu gani kitakuja katika sura ya macho yako?
Nitafurahi sana.
Utafurahi sana.
Yaani nitashukuru.
Kwa nini ufurahi sana?
Nitafurahi kwa kuona kama ndo nimekaa katika level inayotakiwa niwe.
Na hiyo level inatakiwa uwe, sio?
Si ndo nilikuwa na mstari mmoja, isiwe miwili. Huo wa pili ndo tatizo, lakini kwa mmoja si ndo hamna tatizo, kwa jambo la kushukuru sana.
Hospitali wanasema hakuna dawa. Sasa huoni bado utakuwa unaendelea kuwa na tatizo?
Wanao si wanatukokota tu wao.
Wanakokota
Wanatukokota sana. Yaani wanatupa matatizo juu ya matatizo. Hizo dawa yenyewe wanayetupa tunameza, lakini ndio hivyo inaweza kusababisha tatizo lingine pasipo zile kujielewa. Maana tunaendaga tu tunapewa dawa huku maelezo yoyote, unakwambia tumeze no biashara imeisha. Hamna cha maelezo cha nini wala nini. Kila baada ya miezi 6 tunaenda kutoa kipimo, unapima, huambii maendeleo yako yakoje. Ndio wanatujazia tu kwa hapa hivi. Wenyewe ndio hawakuuliza vipi maendeleo yako mazuri. Basi ila hawakupi kitu chochote. Ndio wanaandika hapo maendeleo yako unapo nani. Tunapotoa damu baada ya miezi kadhaa ndio wanatuandikia hapo. Kisha hamna unachoambiwa, yani ukishaandikiwa ndio basi. Sasa kama mimi sijasoma Kiingereza nitajuaje hii ina maana gani? Nitaelewa naendelea. Si bado tu muda unaenda tu, muda mnaona vipi unaenda tu hivyo hivyo unaenda nao. Hawa tutafanyaje sasa daktari tumeambiwa? Tunaenda nao tu hivyo hivyo.
tu, tunaenda nao hivyo hivyo, kazi ipo. Haya bwana, sasa nisikilize. Nimepata negative, lakini ni asilimia kama 99 hivi, kama 1% iko kwa mbali, lakini kwa mimi nitakupa wiki 3.
Ndio.
Nikishahakiki wiki 3 nitakupima kwa mwezi, nitakupima baada ya miezi 3.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kwa kipimo hichi ninavyokijua hodari wake sikutambui kama ni positive. Kwa hiyo kwanza ulisema utafurahi, Pili usema utamshukuru Mungu. Kwa hiyo ukishamaliza kufurahi umshukuru Mungu. Sasa wewe na madaktari wako mtajua cha kufanya. Mimi mpaka dakika 10 sioni mstari wa positive. Kuna alama ya mstari kwa mbali sana, lakini hauoneshi kabisa. Na kwa kipimo hichi ninavyokijua wewe ni negative.
Ndio.
Sasa kama utaendelea kula karanga, haya wewe na Mungu wako. Kama utaacha, wewe na Mungu wako. Lakini mimi na miezi 3 ya kuhakiki. Nimekupa wiki 3 kutoka leo.
Ndio.
Mungu akipenda nitakupa mwezi. Mungu akipenda nitakupa miezi 3. Bado ni mstari mmoja, mimi na wewe mkataba hatuna tena. Kila la heri.